Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, Jumamosi hii tunakukaribisha kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Ikiwa ni tarehe 21 katika mwezi wa Mei 2022. Karibu sana. Taarifa hizi za kimataifa zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada, mtazamaji, kwenye makala haya tunakuandalia taarifa kemkem kutoka ulimwenguni. Hivi leo baadhi ya taarifa ambazo tunaangazia ni kuhusiana na Sweden na Finland ambazo zimewasilisha maombi ya kujiunga na shirika la NATO, huku zikishutumiwa vikali na Urusi na Uturuki, nao wataalamu wakisema kuwa hatua ya nchi zaidi kujiunga na NATO ndio chanzo cha mzozo nchini Ukraine.
Tukiachana na hayo, tutakujuza kuhusiana na Hassan Sheikh Mohamud ambaye achaguliwa kuwa rais wa Somalia, huku Rais Biden wa Marekani akiidhinisha kurejeshwa kwa vikosi vya Marekani nchini Somalia.
Kando na hayo, mtazamaji, mpiganaji mmoja Marekani mzungu akamatwa saa chache baada ya kuwaua watu 10 kwenye kisa cha ufyatuaji risasi katika duka moja kuu katika kile ambacho polisi wanarejelea kuwa uhalifu utokanao na chuki.
Na bado tunafuatilia taarifa kuhusiana na COVID-19. Sasa inasemekana kwamba idadi ya vifo kutokana na COVID-19 nchini Marekani yafikia milioni 1, huku baadhi ya mataifa yakiendelea kulegeza kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa huo.
Mtazamaji, hayo na mengineyo tumekuandalia kwenye makala ya leo, takriban dakika 30. Keti papo hapo tukudondolee taarifa hizi za kimataifa. Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Twende sawa hadi tamati. Karibu sana. Mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Nchi za Finland na Sweden zimeelezea nia ya kujiunga na shirika la NATO huku hatua hiyo ikizua utata na mjadala mkali. Tazama.
Rais Niinisto alimwarifu Rais Vladimir Putin wa Urusi kwa njia ya simu kuhusu uamuzi huo wa Finland wa kutaka kujiunga na shirika la NATO, ambapo Putin alishtumu uamuzi huo akisema kuwa hakuna vitisho vyovyote kwa usalama wa Finland. Kwingineko, chama tawala nchini Sweden cha Social Democratic kiliunga mkono ombi la nchi hiyo la kujiunga na shirika la NATO. Chama hicho kilisema hatua hiyo imetokana na mabadiliko katika hali ya kiusalama, hasa mzozo nchini Ukraine. Kilikariri ushirikiano mwema na nchi jirani Finland ambayo pia imefanya uamuzi sawa na huo. Kufuatia hatua hiyo, Waziri Mkuu Sweden Magdalena Andersson alitangaza uamuzi wa kuanzisha mchakato wa nchi hiyo kuwasilisha ombi la kujiunga na shirika hilo. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa nchi hiyo haiungi mkono wazo la Finland na Sweden kujiunga na shirika la NATO.
Tukiachana na hayo, tuangazie mzozo baina ya Urusi na Ukraine ambapo umeendelea licha ya mito ya jamii ya kimataifa ya kusitishwa kwa uhasama huo.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu waliwasiliana kwa njia ya simu, ambapo hiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa maafisa wawili kuwasiliana tangu Urusi ilipoanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine.
First conversation they've had since February 18th.
Katibu wa mawasiliano katika makao makuu ya kijeshi ya Marekani ya Pentagon John Kirby naye alitoa wito wa kusitisha mara moja kwa mapigano nchini Ukraine. Kwenye taarifa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa Shoigu na Austin walijadili masuala ya usalama wa kimataifa ikiwemo hali nchini Ukraine. Na shirika la habari la Ukrinform liliripoti kwamba Ukraine na Urusi ziliafikia makubaliano kuhusu kuondolewa kwa watu 60 kwenye kiwanda cha vyuma cha Azovstal jijini Mariupol. Juhudi hizo zinahusisha wanajeshi na wahudumu wa afya waliojeruhiwa vibaya, huku naibu waziri mkuu wa Ukraine Iryna Vereshchuk akisema kuwa kuna watu kadhaa waliojeruhiwa kwenye kiwanda hicho. Kiwanda hicho kilicho kwenye eneo la kilomita 11 mraba ndicho ngome ya vikosi vya Ukraine jijini Mariupol. Kwingineko, Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa nchi za Magharibi zinafaa kulaumiwa kutokana na mzozo unaoendelea kote duniani na kwamba vikwazo vitasababisha madhara makubwa zaidi. Wakati huo huo, afisa mmoja mkuu wa zamani wa Ufaransa alisema kuwa hatua ya nchi mbalimbali ya kujiunga na shirika la NATO ndiyo chanzo kikuu cha mzozo nchini Ukraine. Naye Rais Putin alisema kuwa Urusi itachukua hatua iwapo shirika la NATO litapeleka muundo msingi wa kijeshi nchini Finland au Sweden. Wakati huo huo, Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Ukraine ilisema kuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo Dmytro Kuleba na kamishna wa Muungano wa Ulaya kuhusu kujumuishwa nchi zaidi kwenye muungano Oliver Varhelyi Walishauriana kuhusu azma ya Ukraine ya kujiunga na muungano huo. Andrew Kero katika makala yetu ya Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Somalia ambapo Umoja wa Mataifa nchini Somalia ulimpongeza rais mpya wa nchi hiyo Hassan Sheikh Mohamud na kupongeza ufanisi katika kuhitimisha uchaguzi wa urais nchini humo.
James Swan ambaye ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Somalia alisema kuwa mchakato wa uchaguzi ulikuwa mrefu na pia wenye ushindani mkubwa na kwamba nchi hiyo sasa inafaa kuangazia majukumu ya kulijenga taifa hilo. Mohamud mwenye umri wa miaka 67 aliyekuwa rais wa nchi hiyo baina ya mwaka 2012 na 2017 alishinda kwenye uchaguzi wa urais uliofanyika kwenye eneo la maegesho ya ndege katika uwanja wa ndege jijini Mogadishu chini ya ulinzi mkali kutokana na tishio la kundi la kigaidi la Al-Shabaab la kuvuruga shughuli hiyo. Mohamud alimshinda rais anayeondoka Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo aliyekiri kushindwa na kuwahimiza raia wa nchi hiyo kumuunga mkono rais huyo mpya ili kuiendeleza nchi hiyo. Kwingineko, Rais Joe Biden wa Marekani aliidhinisha mpango wa kupeleka vikosi vya nchi hiyo nchini Somalia kukabiliana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab kwa mujibu wa ikulu ya White House. Hatua ya Biden ilibatilisha agizo la aliyekuwa Rais Donald Trump la kuondoa takriban wanajeshi 750 wa Marekani nchini Somalia. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Mwanaume mmoja Marekani mzungu wa umri wa miaka 18 alikamatwa mwishoni mwa juma lililopita usiku baada ya kuishangaza nchi hiyo wakati kisa chake cha ufyatuaji risasi kwenye duka moja kuu jijini Buffalo lilipopeperushwa kwenye runinga. Tizama.
Mwanaume huyo aliyekuwa amejihami alijisalimisha kwa maafisa wa polisi baada ya kuwaua watu 10 na kuwajeruhi wengine watatu katika duka moja kuu jijini Buffalo karibu na mpaka wa Marekani na Canada katika jimbo la New York kaskazini magharibi ya Marekani. Mpiganaji huyo aliyetambulishwa kuwa Peyton Gendron alikamatwa na kusafirishwa hadi kwenye makao makuu ya polisi jijini Buffalo. Wakazi wa eneo hilo walikesha usiku kucha kuomboleza vifo vya waathiriwa hao 10. Akiwahutubia wanahabari baada ya tukio hilo, gavana wa New York Kathy Hochul alishutumu shambulizi hilo akilitaja kuwa ugaidi wa wazungu wanaoona kuwa bora kuliko wengine na kutoa wito wa kukomeshwa kwa ghasia zinazotekelezwa na wazungu. Alisema kuwa watakabiliana vikali na yeyote atakayeeneza itikadi za aina hiyo hasa katika mitandao ya kijamii. Na watu walikusanyika nje ya duka hilo kuwaomboleza waathiriwa wa shambulizi hilo. Kwingineko, maafisa walimtambua mshukiwa wa tukio la ufyatuaji risasi ambapo mtu mmoja aliuawa huku wengine watano wakijeruhiwa siku ya Jumapili katika kanisa moja kwenye jimbo la California. Idara ya polisi katika kaunti ya Orange ilisema kuwa mshukiwa huyo David Cho wa umri wa miaka 68 alishtakiwa kwa kosa moja la mauaji na makosa matano ya jaribio la mauaji. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na makala ya 9 ya kongamano la miji mikuu barani Afrika lilianza katika jiji la Kisumu magharibi ya Kenya, huku miito ikitolewa ya juhudi za pamoja za kuimarisha maeneo ya miji ili kukabiliana na umaskini, magonjwa na kuboresha uthabiti wa jamii za maeneo hayo.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alitoa wito wa suluhu kabambe kwa changamoto zinazokabili maeneo ya miji barani Afrika. Alisema kuwa kongamano hilo limejiri wakati ambapo bara hili linakabiliwa na ukuaji wa haraka wa miji, huku ikikabiliwa na changamoto hasa kutokana na janga la COVID-19.
As the summit comes at a time that is critical, when our continent of Africa is facing rapid urbanization and the challenges of future cities are increasingly coming into sharp focus, more so after the shocks of the COVID-19 pandemic.
Kongamano hilo la siku 5 liliwaleta pamoja zaidi ya wajumbe 4,000 wakiwemo marais na wakuu wa zamani wa serikali, mawaziri wa serikali za manispaa, mamea wa miji, watafiti na wafanyabiashara.
Maeneo ya kongamano la mwaka huu ni jukumu la miji mikuu barani Afrika katika utekelezaji wa ajenda ya mwaka 2030 ya Umoja wa Mataifa na ajenda ya mwaka 2063 ya Muungano wa Afrika, ambapo iliratibu mpango mpya wa kuimarisha maeneo ya miji barani humo. Mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Musa Faki Mahamat alisema kuwa utekelezaji wa ajenda moja kuhusu miji barani humo imeshika kasi kuambatana na mabadiliko ya kijamii na kiuchumi na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kongamano hilo ambalo huandaliwa kwa mzunguko kila baada ya miaka mitatu linanuia kuzua mjadala wa maafisa wa ngazi za juu kuhusu mikakati inayofaa kutekelezwa kuimarisha ajenda ya maeneo ya miji barani humo. Kongamano hilo la mataifa ya bara Afrika huleta pamoja viongozi wa miji na serikali kwa lengo la ugatuzi na uongozi ili kuimarisha viwango vya maisha ya raia. Mikutano hiyo imekuwa ikiandaliwa kila baada ya miaka mitatu tangu mwaka 1998 ambapo mkutano wa kwanza uliandaliwa jijini Abidjan nchini Cote d'Ivoire.
Bara la Afrika halijafanikiwa kutumia rasilimali zilizoko kuwafikia ustawi kutokana na vita dhidi ya janga la COVID-19 na mabadiliko ya hali ya anga, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Akiongea wakati wa kikao cha 54 cha kongamano la mawaziri wa Kiafrika wa fedha, mipango na ustawi wa kiuchumi, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliye pia katibu mkuu wa tume ya kiuchumi ya umoja huo kuhusu Afrika, Vera Songwe, alikariri haja kwa nchi za Kiafrika kuimarisha rasilimali zao za kitaifa. Alisema kuwa ingawa mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu wametekeleza jukumu muhimu katika vita dhidi ya janga la COVID-19, alikariri kwamba ni sharti bara hili liweze kuwa na ufadhili kwa minajili ya ufufuzi wa uchumi. Alitoa wito wa mabadiliko ya chumi za bara hili huku kukiwa na sera ya utangamano wa kanda, usimamizi bora wa rasilimali na ustawi wa kidijitali. Kongamano hilo la kiuchumi barani Afrika liliandaliwa jijini Dakar, Senegal baina ya tarehe 11 mwezi huu hadi tarehe 17 mwezi huu.
Na mataifa wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS yalitia saini azimio jijini Accra, Ghana, kutekeleza hatua za kuwafikia huduma za afya kwa wote.
Mkataba huo uliotiwa saini na mataifa yote 15 wanachama wa jumuiya hiyo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 23 wa Baraza la Mawaziri wa Afya wa mataifa hayo. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya la Mataifa ya Afrika Magharibi, Stanley Okolo, alisema kuwa kupitia azimio hilo, mataifa ya ECOWAS yatahakikisha kwamba michakato yote inayohusisha ufadhili inatekelezwa ili kuwapunguzia wananchi gharama ya matibabu na kwamba nchi hizo pia zitaimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wasiojiweza. Naye waziri wa afya wa Ghana, Kwaku Agyeman Manu, alisema kuwa hawafai kuruhusu athari za kiuchumi za janga la COVID-19 kuzidisha ukosefu wa usawa wa kijamii katika huduma za afya baina ya nchi hizo. Azimio hilo la Accra pia liliangazia ushirikiano wa kuimarisha tiba za kiasili kama matibabu mbadala. Kadhalika liliangazia ustawi wa sekta ya dawa katika kanda hiyo ili kuziba pengo la mahitaji na usambazaji tiba. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya mtazamaji. Kwa sasa tuelekea kwenye mapumziko, tukirejea ni taarifa zaidi.
Bila shaka usiende mbali mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ndio mafupi sana. Hii unaitizama ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya ya leo.
Katika awamu hii ya pili tunakwenda kule China moja kwa moja, ambapo China imeendelea kuhusika pakubwa katika ustawi wa mataifa mbalimbali kwa kutekeleza miradi ya kimaendeleo kwa ushirikiano na nchi husika. Jione.
Ethiopia na China ziliandaa mkutano kuhusu ushirikiano katika uwekezaji na biashara kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kiuchumi. Kongamano hilo liliandaliwa kwa pamoja na ubalozi wa China nchini Ethiopia, tume ya uwekezaji nchini Ethiopia na shirika la uwekezaji katika wizara ya biashara ya China jijini Addis Ababa, Ethiopia. Akihutubu kwenye kongamano hilo, naibu waziri mkuu wa Ethiopia aliye pia waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Demeke Mekonnen alisema kuwa nchi hiyo imekuwa mojawapo wa nchi zilizopokea uwekezaji wa moja kwa moja kigeni barani Afrika, ambapo China imechangia pakubwa katika maendeleo ya nchi hiyo. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni utekelezaji wa mipango 9 ya ushirikiano baina ya China na bara Afrika, kuimarisha mpango wa China kuhusu amani na maendeleo katika maeneo la upembe wa Afrika na kufanikisha mipango ya maendeleo kama vile miradi ya pamoja chini ya mpango wa Kichina wa biashara na muundo msingi.
Kwingineko, barabara ya Nairobi Expressway ambayo ndio refu zaidi barani Afrika iliyojengwa na China nchini Kenya ilifunguliwa kwa matumizi ya kimajaribio, huku Wakenya wakiisifu kwani itarahisisha shughuli za uchukuzi na kupunguza misongamano ya magari jijini Nairobi.
It just took me around 10 to 15 minutes from Mlolongo to Westlands, and I really like it. I think it's a very good experience, and yeah, it's going to be very, very good for the country.
This road will have a very, very big impact in terms of mobility of Kenyans, visitors, businessmen, businesswomen, tourists, and it will make actually Nairobi a major attraction. It is one of the best pieces of infrastructure ever done in Africa.
Tuangazie hali ya COVID-19 duniani. Nchi mbalimbali zimeendelea kuchukua hatua za kudhibiti janga la COVID-19, hasa utoaji chanjo, huku baadhi zikilegeza kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa huo.
Nchini Marekani, vifo vinavyotokana na ugonjwa huo vimepita zaidi ya milioni 1, huku Rais Joe Biden akitaja hali hiyo kuwa ya kusikitisha. Alitoa wito kwa raia wa nchi hiyo kuendelea kutahadhari dhidi ya ugonjwa huo, huku pia akiagiza bendera zipeperushwe nusu mlingoti kwa heshima ya wahanga wote wa janga hilo nchini humo. Na kampuni ya Kichina ya utayarishaji dawa ya Sinovac Biotech inajenga kiwanda cha utayarishaji chanjo nchini Chile. Kiwanda hicho kitajengwa kwenye eneo la zaidi ya mita 21,000 mraba na kitakapokamilika kitakuwa kikitayarisha dozi milioni 50 za chanjo kwa mwaka. Na jiji la Beijing nchini China linatekeleza juhudi za kudhibiti msambao wa ugonjwa huo kufuatia chamko jipya. Nalo jiji la Shanghai linafungua taratibu shughuli za kibiashara yakiwemo majumba ya kibiashara na maduka ya dawa yaliyokuwa yamefungwa ili kudhibiti msambao wa ugonjwa huo. Na nchini Ufaransa, sharti la kuvalia barakoa kwenye ndege, mabasi, treni na teksi liliondolewa. Na nchini Malaysia, serikali iliwapongeza wauguzi kutokana na jukumu muhimu wanalotekeleza katika vita dhidi ya janga la COVID-19 kwa kuwatibu wagonjwa na kutekeleza mpango wa kitaifa wa utoaji chanjo. Haya yalifanyika wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uuguzi tarehe 12 mwezi huu.
Yamkini wa Palestina 13 walijeruhiwa kwenye makabiliano ya risasi baina ya wanamgambo wa Kipalestina na wanajeshi wa Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin kaskazini ya ukingo wa magharibi ya mto Jordan.
جنين هنا بالقرب من مقبرة الشهداء.
Wale walioshuhudia kisa hicho pamoja na madaktari wa Kipalestina wakiongozwa na mkurugenzi wa hospitali ya Ibn Sina Jani Joha jijini Jenin liliarifu shirika la Xinhua kwamba Wapalestina 13 walijeruhiwa na wanajeshi wa Israel. Wapalestina walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa jeshi la Israel lilivamia kambi ya wakimbizi na kuzingira makazi ya Mahmoud al-Debei ambaye ni Mpalestina anayesakwa na vikosi vya usalama vya Israel. Wanajeshi hao wakitumia vipaza sauti walimtaka Mpalestina huyo anayesakwa ajisalimishe kwao. Alipokataa walifyatulia nyumba yake risasi, wakaingia kwa nguvu na kumkamata. Vyombo vya habari nchini Israel viliripoti kwamba wanajeshi waliondoka kwenye kambi hiyo ya wakimbizi baada ya kumkamata Al-Debei, ilhali mwanajeshi mmoja wa Israel alijeruhiwa na kusafirishwa kwa helikopta hadi katika hospitali moja nchini Israel kwa matibabu. Msemaji wa serikali ya Palestina Ibrahim Melhem alitoa wito wa kutekelezwa kwa sheria ya kimataifa kwa kuiwekea Israel vikwazo na kuhakikisha wale waliohusika wanaadhibiwa, kutoa ulinzi wa kimataifa kwa Wapalestina. Taharuki imekuwa ikitanda katika ukingo wa magharibi ya mto Jordan kufuatia mauaji ya mwanahabari wa shirika la Al Jazeera Shireen Abu Akleh huko Jenin juma lililopita. Wakati huo huo, maelfu ya Wapalestina waliandamana jijini Ramallah kwenye ukingo huo wa magharibi kwa maadhimisho ya miaka 74 ya siku ya Nakba au janga lililojiri siku moja baada ya Israel kutangaza uhuru wake mwaka 1948, ambapo Wapalestina 1957 walifurushwa katika maeneo ambayo sasa yanakaliwa na Israel. Kwingineko, waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett alifanya ziara yake ya kwanza rasmi katika eneo moja la makazi katika ukingo huo wa magharibi tangu alipoteuliwa mwaka uliopita.
Tuelekee nchini Nigeria ambapo rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari alitia saini kuwa sheria miswada mitatu inayonuiwa kuimarisha mfumo wa kukabiliana na ulanguzi wa pesa na ufadhili wa shughuli za kigaidi nchini humo. Tazama.
Akiongea kwenye hafla ya kutia saini miswada hiyo, rais alisema inaambatana na azma ya utawala wake ya kukabiliana na ufisadi na ufadhili wa shughuli haramu na pia ni muhimu katika ajenda ya uongozi wa ustawi wa nchi hiyo. Alisema kuwa sheria hizo zinatoa hatua za adhabu na mikakati ya kudhibiti maovu hayo, akisema kuwa watafanya kila juhudi kukomesha kero la ulanguzi wa pesa, ugaidi na aina nyingine za uhalifu wa kifedha. Kwingineko, Rais Muhammadu alisema kuwa nchi hiyo itasaidia Sudan Kusini kukabiliana na maasi na kurejesha uwiano nchini humo. Rais aliyasema hayo Ikuluni jijini Abuja alipokutana na Albino Mathom Ayuel ambaye ni mjumbe maalum wa Rais Salva Kiir Mayardit wa Sudan Kusini. Alimwarifu mjumbe huyo maalum kuhusu hali ambayo serikali yake ilikumbana nayo katika eneo la kaskazini mashariki mwaka 2015 na hatua kubwa zilizopigwa ikilinganishwa na nyakati zilizoko. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na lugha ya Kichina imeendelea kupata umaarufu mkubwa katika sehemu mbalimbali kote duniani huku mashindano ya ufahamu wa lugha hiyo yakiandaliwa. Tizama.
Mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wa nchi za kigeni yaliandaliwa nchini Bulgaria. Wanafunzi 6 walishiriki kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa kwa pamoja na ubalozi wa China nchini Bulgaria na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha St. Cyril na St. Methodius. Yohana Besrovia wa chuo hicho kikuu aliibuka mshindi na ataiwakilisha Bulgaria kwenye hatua ya mwisho ya mashindano hayo nchini China. Na makala ya 21 mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina yaliandaliwa katika jiji kuu la Misri, Cairo, huku washiriki wakidhihirisha vipaji na ujuzi wao katika lugha na utamaduni wa Kichina. Washindi watatu kati ya washiriki 12 walituzwa kwenye chuo kikuu cha Ain Shams jijini Cairo. Mashindano hayo yaliandaliwa na ubalozi wa China nchini Misri na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Ain Shams yaliyovutia wanafunzi wengi wa vyuo vikuu nchini Misri. Na chuo kikuu kimoja katika jiji kuu la Colombia, Bogota, kilianzisha usomi wa Kichina kwa lengo la kusoma uhusiano wa kiuchumi na kijamii baina ya nchi hizo mbili. Baadhi ya masuala yaliyoangaziwa ni mchango wa China kwenye mpango wa utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 nchini Colombia, ushiriki wa kampuni za kibinafsi za Kichina katika kuimarisha muundo msingi nchini Colombia na ufanisi wa nchi hiyo katika masuala ya mazingira na mabadiliko ya hali ya anga. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada ila kulikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo.
Weka miadi nasi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, ikiwemo shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.
Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.